Tumekam tena na round this tuko mtaa yetu, tuko Kanairo.
Tuko Nairobi CBD ndani ya building manze, naitwa Sanchez Mali hapa.
Ni bad girl mwenyewe Iviona.
Na kama unatujoin for the very first time, hii ni Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Tulikwambia Shujaaz TV ni mbogi yako true. Tunakupeleka na rada manze, iko mambo ya biz, mambo ya talent, mambo ya relationship na vako zote zenye unataka kujua kaa youth man, sawa?
Ndo hiyo sasa. Alafu cheki wase, tunapendanga sana kusikia kutoka kwenu. Kwa hivyo ingieni kwa WhatsApp yetu pale, mtudungie, tuambieni mnatuwatch kutoka wapi, tunakaaje, akaka tuko smart manzi, mtuambie tuchangamke.
Exactly.
Namba yetu ni 0718921170.
Na bado utatupata kwa social media platforms zote, ikuwe TikTok, Instagram na Facebook, all of them at Shujaaz Kenya, sawa?
Changamka. Exactly. Na last week tuliwaintroducia wase wakatululu, msicomplain tena. Namba yetu ni 20308. Ingieni pale, SMS ni free, #MbogiTrue. Na mnasikia mabasi zikipita.
Haya. Ai, nakwambia hii episode iko packed na drama kuruka, tunawabeba kuwabeba, sawa?
Ai ai ai.
Lakini sasa nataka niwapeleke kwa Shujaaz STRA, tuone hii wiki episode naye drama imekuwa ikikaaje.
Nayo nayo.
Twende sana.
Ooh, those look nice. Babe, uko aje? Babe, nini nakukula kwa akili? I've noted of late umekuwa sad. Pia mimi inanipea huzuni. Nani anakunyima hewa ni mnyime yake yote?
Akini madhe.
Madhe issues ni?
Madhe ni wazimu. Unajua nafanyanga vitu mother normal hawafanyangi watoto wao. Mi naona nikihama tu ocha na nitafute tu ma relatives wangu.
Wait, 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 wait. Uende ocha. Mimi niachwe na nani? Nibaki na nani?
Manze, asha ni warn.
Ah.
Fahari wawili hawezi kaa zizi moja.
What? Asha kuona alafu na sisi?
Mi siwezi kaa na yeye. It's either yeye aende ama mi niende. I need a break from her.
But she's your mom. Si ni mamako. At least we can reason with that, right? Si ndio? Babe, unakasirika tena? Babe. Okay, babe. Sa, sikiza, nisikize basi, niangalie. Tafadhali. Please. Please. So you know you're my babe, eh? Na nakupenda. Bas, sawa. Nitakusort. Your wish is my command.
Really?
Yeah.
Baby. Baby.
Aya, sasa Mwas.
Haya ni aje?
Poa sana. Na inakaa leo uko na furaha. Uko na good news.
Mingi sana.
Hizo ni nini kwanza ziko hapo?
Yaani hizi? Unajua ni aje? Sasa nimeamua kwanza kusambaza hizi comic books za Shujaaz. Unajua hapa ndani ziko na idea mob sana za kuinua biz. Na itajenga vijana wengi hapa nje. On top of it wako na luku safi. Jione.
Eish.
Safi.
Eish. Very nice.
Anyway, marketing plan yetu iliweza mbaya. Guess what? Sahi tume break even na tuko na change kiasi.
Manze finally tuko na break. Lakini tukilipa suppliers tunabaki na nini?
Na hii do hapa. Achi. Najua uko na pressure mob ya Jaden huko ushago na Chief and everything. Unaweza chukua pesa yote, mimi nitajisort.
Mwas. Uko sure?
Itakuwa tu sawa, usijali, niko sawa.
Manze thanks.
Anytime.
Lakini bado hata hatujalipa rent. Ini hata hatuwezi pata ka break kadogo tu.
Achi, tunaomoka soon. Sasa kitu unafaa kufanya ni usi give up. Unaona at this stage, hii stage no biz mingi hucollapse. So tunafaa kuwa strong.
Na kukula. Alafu usisahau mi ni dem, niko na mahitaji mob. Bedha uonge na Mhesh. Uone kama anaweza tupatia masiku kadhaa, kaa wiki 2 hivi alafu tutamsort.
Sidhani hiyo ni idea poa.
Kwa nini? Hatujaichelewa kulipa rent. Plus hata hatujaimuomba any favor. So kwanza wewe ndio unaongeanga na yeye. Utamuongelesha ama mimi nimuongeleshe?
Cheki, si tutafute tu solutions zingine before tufikirie kuhusu Mwesh.
Mwas.
Kwa sure hakuna kitu unanificha?
Hakuna, mimi niko sawa. Suggestion tu.
Ni sawa.
Kupanguza meza inachukua tu the whole morning. Wanajifanya wanajua na hakuna hata chochote wanajua. Lakini God, unakuanga na sense of humor. Badala ya kunipea watoto kama hawa, si ungenipea hata viazi nikule chipo. Panguza meza haraka wewe, wacha kujifanya ng'ombe ukamuliwe na nani? Nashangaa leo vile umefunga mdomo na vile unapenda kuwa ramatusi. Leo hauna chochote.
Guess nimeshika nini?
Jonte. Sisi wazee sana kucheza guessing game.
Street wazee. Bado ndo tunaanzia life.
Jonte, kwani plan yako ni gani? Unataka kunifanya kibogoyo? Switi kila saa, si meno zangu zita drop.
Hapana. Nataka tu kukuona ukismile.
Ni ngumu sana mtu kusmile akiwa na mashida za baby daddy.
Kuna wase wako na roho ngumu tu.
Unajua hata shida yangu kubwa si baby daddy. Madhake anakuanga na kisirani.
Na ndio maana unafaa upiganie mtu wako na kila kitu ndani yako. Usikubali washinde. Muyo baby mama wangu anataka watu waseme mimi ni deadbeat. Mwacha nikwambie achi. Mimi nitapigania kuwa present kwa life ya mjuni wangu. Nitadai kabla waseme mimi ni deadbeat.
Aki mamangu ni the most annoying person kwa hii dunia.
Amedu nini sasa?
Aki si unajua tu madhe na madrama zake. Lakini atakiona.
Hiyo ndio inamaanisha?
Sijali, utajionea tu.
Makena, uko na mama tu mmoja. Mbona mwezi kaa chini mkaelewana tu?
Yo M yake, I stand for mama. Ina stand for mchawi ama mrogi.
Makena, unatafuta laana?
Huyo anaweza laani nani? Eh? Kwanza I deserve kuitwa mama huyo.
Ai, kwani amefanya nini? Hii inakaa serious, uniambie tu.
Wewe na wewe. Sikuwe na msimamo at least for once. Nikikuja hapa nikitaka kuchapa story na wewe, unaniambianga nini? Haujalipia after sale services. Mimi nimeenda.
Makena, niambie Makena.
Afande, ninyi mmeniita wazimu?
Madam, nafanya kazi yangu tu hapa. Tutakupeleka Mathare, wakisema uko poa, then tutakuachilia.
Nani amesema mimi ni wazimu? Tokeni mbele zangu ama nitawashtaki saa hizi.
Madam, mambo ya eyewitness ni mbele. Twende.
Makena, umenitumania watu wa Mathare wakuja wanishike. Makena.
Wewe, wacha hiyo.
Takataka ya mtu. Nikitaka ndazi nikula kuliko kuzaa umbwa ya mtu. Jinga.
Makena, umedu?
Eh? Shikapo wewe na wewe. Leo niko bili yangu mazee.
Rada ni birthday yako ni?
Zi. Mbona? Ama unataka kunipatia present venye ulipatia je?
Tricks. Ulipea J present gani?
Joto kono mama.
Wacha pressure. Hakuna kitu mbaya ulifanya. Je, hapa ndo kondoo. Tabia yake ni kukula nyasi tu kila mahali.
Ulitumia protection? Yaani huogopi ball wewe?
Relax, Makena alinisort na pitu.
Of course ni Makena. Mimi ndo kazini yako. Mimi ndo nakulisha, mimi ndo na make sure, mimi ndo nakuchunga.
Hey, afande. Nikupige cut. Karibu kiti, karibu kiti.
Kila mtu aache chenye anafanya.
Hai. Afande. Kwani tunacheza statue?
And you think it's funny? Hii ni mchezo. Hii ni raid. Nasikia fununu, hii ni base ya drugs.
Ai afande. Hii ni salon.
Salon. Tutajua tu saa hii. Eh? Na kila mtu mwingine atoke nje.
Nibaki na mwenye hii salon. Jipe shughuli, jipe shughuli nje. Jipe shughuli nje. Haya. Unajifanya mang'aa hapa. Toka. Afande. Ona hapa. Wa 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 wa.
Hey.
Na niulize, hii ni nini?
Ngoja, sisi ngoja.
Siongei na wewe mnyama. Unaweza jifanyia madha yetu hivyo? Unaweza mwekelea tieni chizi?
Najua inakaa nimefanya the wrong thing, but nielewe, anafaa kuwa huko Mathare.
Najua si imperfect, but ni mama yetu.
Stacy, please. Please elewa manze, it's for the best.
For whose best? Hatuna mama eh?
Nitakuwa mother figure wako.
Sitaki mother figure, nataka a real mom.
A real mom. Unajua uko better off bila huyo mama around eh?
Ungeacha nijisaidie that. Wallahi sitaki kusamee Makena.
Stacy.
Afande, haki hiyo hatujui ni ya nani, si yetu.
So unataka kuniambia iko na miguu ilijipeleka mpaka hapa?
Kwani hata sisi hatuko tunajua iko hapo.
We wacha hiyo machozi ya panya wewe, nitakugonga vibaya sana. Afande, hii ni evidence enough. Peleka hii nyang'au huko. Tuende. Teremka. Nini? Wewe, hii ni nini? Maneno uko na mimi. Tumezitoa wapi? Ingia kwa gari. Hebu fungua. Wewe ingia hapa. Ingia hapa hiyo maneno kwa nani? Hata tunakaa mtu. Hiyo story mbele.
Mbogi true. Mimi najua na smile hapa lakini Achi na Mwas round this.
Ngori.
Watajua hawajui.
Mimi nakwambia mabeshte ilifika tu point yenye mabeshte walikuja waka affect biz yenyewe, si ndio?
Imagine na unakumbuka last week sana sana tulisema mabeshte wasikujange ati wanatulia kwa biashara yako watakufukuzia customer. Sasa cheki kimewaramba. Hebu tuone extra reactions wanasemaje.
Twende sana tusikie wahenga waliliaje.
Wala pangas wadau.
Wala panga. Wadau. It is the year 1988. Na wanasemanga whatever happens in the darkness shall come to light.
Yeah.
Mwasa amekuwa akiweka masiri kwa hii biashara.
Hallelujah.
Na hiki imekuja kuwaramba hapa mbele sana.
Na ameweka.
Na ameweka hiyo siri sana.
Ameweka.
Lakini niulize aje, hata kama unasema Mwasa amekuwa the man kuweka siri, wewe hiyo siri yenye ameweka hapa mwishowe unaona venye imekuja kuwafanyia.
Tawaramba.
Jonte ni boys wangu.
Lakini
na yeye. Mbona nimpatiane na anataka huyu mtu?
Jonte ni boys wako, mimi sijakataa.
Yes.
Lakini sasa hii siri hata ukikuja hii siri ukiangalia tu hapa mwishowe Karao anaingia anasema hii base ni ya drugs. Mwas anajua tu vizuri akitajwa tu drugs ni Jonte. Kwa hivyo Mwas anajua ni nani. Lakini bado ashaekwa pingu. Partner wake ashaekwa pingu na hata hajui hata ngo. Ndio ashatoka wanaenda na huyo hata
siri.
No, but lakini hii bro code, to what extent does it go to the point where it affect biz yako?
As we said kwa ile
Lakini pia si biz yako peke yako, pia achako kwa
Hapana.
Hata huru.
Alafu pia as we said kwa ile episode ingine, we are not supposed to like if you have your partner, you have to choose the right partner. Na ulichagua Achi as your right partner. So you guys need to have trust. So ni kama kuna siri yenye unajua hapa kuna siri na hapa kuna siri, mnapatana mnaongelelea hii siri yenye unajua inaweza affect business in any way.
Kumbuka the previous episode, Jonte pia aliniokolea current mahali.
Abu kumbuka.
Mbona umseti?
Ana make do.
Huyu ni boys wangu.
Ona.
Ni bro code.
Ana make pesa kushinda wenye biz.
In one way or another.
Aya, ngoja, ngoja, huyu bro code, si ndio? Bro code kazi ikifungwa.
Mpaka anapata ya
Huyu bro code
Alikuwa wapi? Ama mkubwa alikuwa wapi?
Anachungulia tu kwa ukuta.
In one way or another, in one way or another. Hii bro code lazima tutajua venye tutajitoa kwa hii nguo.
But haifai kukua, hakufai kuwa na hizi secrets.
Unaona, like kunafaa kuwa na respect ya
So nani aliharibu bro code? Ni Jonte.
Hakufai kukuwa nayo in the first place.
Tunaongelea secrets, chana bro
Iko hivi guys, iko hivi.
Haifai kuwa in the first place.
Kunafaa kuwa na si ni business na hii ni friendship. Hapa kwa friendship ndio kuna bro code. Hapa kwa business yangu usiingilie because hapa kwa business yangu niko na
Hakuna bro code.
Ndio tulisema tusilete best kwa biashara.
sis wangu ama bro mwingine tuko na una get This is how we roll.
Na ndio maana tulisema jana to establish kama ni business, let's stick to business.
Yeah.
Kama ni urafiki, acha ikuwe urafiki.
Hapo nje.
Yeah.
Tulisema hivyo episode nyingine hapo.
Kwa sababu tukipatwa kwa makosa kama venye Mwas na Achi wameshikwa sasa.
Nani ameshikwa?
Nani ameshikwa?
Nani?
Achi ameshikwa.
We hata
Na ujue
Talking of secret.
hajui kitu.
hajui nini inaendelea. Mwas ameleta ubrokodi yake na Jonte hapa kwa business, but sasa ni wao wanateseka.
Kwa biz.
Literally, how friendship affects business.
Talking of secret.
The moment ulichoose Achi kama partner wako,
Yes.
Mtu alikuwa anataka.
unafaa umwambie because you mna partner, mna work pamoja.
When Mwas and Achi walimeet, ndo wa partner up wafungue hii business. Au watu waliamua kusemange the sick. Si wewe huyu alisema shida zake, huyu akasema shida zake. Na pia tukiendelea kuongea utaona venye hata huyu ako na shida ya kujua hii story. Na ndiye atamwambia mbona hukunishow. Na unaona hii kitu inaletanga nini? This thing brings toxicness. Na toxicness ukiangalianga hapo inaanzanga wapi? Nyumbani. Like toxic families huko nje inaleta a lot of
So Mwas wako na toxic family.
Like unaumwa na kichwa. Unaumwa na kichwa. Wewe umeona kenye mama nani, mama Makena anafanyia Makena. Makena ako tu hapo anafanya tu kazi, lakini mama yake ako tu anamtusaidia, anaambia Mungu sijui ni heri hata ungeniletea
Ni
Viazi.
viazi nikule.
Wacha nikwambie, kuna familia mama madhe akikosa kureactivo, ai kuna shida kubwa.
Ama ng'ombe akamua.
Kuna shida.
By
so it's a must.
Wacha tu areactivo, hapo ndo unajua yenyewe mkorongo ako sawa hivi ndio hukuwa.
the imekuwa so normalized.
Siku moja aongee kizungu.
Azimio, unashinda kwani hayuko normal.
Siongee kizungu siku moja.
Kwani amegonjeka?
Wacha hata siongee kizungu, akuje apate ujosha vyombo na akwambie ni sawa, wacha tu.
Mama uko sawa? Oshe.
Wacha tu.
Yeah.
Ngori, ngori.
But then
Utanyesha.
Unaweza pata hata kwa familia tu setting normal tu ya familia. Mzazi tu ako sawa. Ni hawa watu hii tu.
Ni mtoto.
ni yote.
So
Ni mama ng'aa, mtoto tu.
Una feel juu wewe ni msichana, usikie, juu wewe ni msichana umepata nini, mama Grants, unatoshana na mama yako.
Wanakwambianga.
Wanakwambia
Hatuwezi na nini?
so vile unaona tumetoshana.
Nimetumia science.
Hapana, usitumie science.
Hiyo. Situmie akili tena.
Niko na swali.
Nimewacha.
Also uangalie venye hawa watoto wana handle hii toxic. Kama for example unaona Makena, yeye ameenda all the way to the extent anapeleka mzazi Mathare.
Ni ndio ujue ni ngori, ni noma.
Weke tu chini uniambie mzazi amekufika hadi unampeleka Mathare.
Now that hatuwezi change, like tunaambiwanga huwezi funza an old dog new tricks or anything. Now that huyu ni mzazi wako, wewe ndo firstborn, what should I do about it?
What should they do about it?
Solution ndo hii, eh? Me I feel in the current generation yenye tunaishi sahi, there is the Gen Z and everything. Hii mambo ina happen sana, si ndio? Juu Gen Z tuliona yeye hapendi kushautiwa, hapendi kuambianishwa. And wazazi wetu ni, mnajua ni wale wa kitambo, wale wa kushautiana. So why
Sana.
Na akikosa kushout hiyo nyumba.
susikie na asiposhout si yeye. So mi na feel as si tumeona ni firstborn sana sana. When you get a chance ya kujituma, jitume tu fully, because at the end of the day, own yourself.
Aulan majamaa, hiyo imekuwa Stracast reaction yetu hapo Genjo. Umesikia akiongelea historia ya mafirstborn.
Nimesikia sana sana, but even though mi si firstborn, naweza sema kuna kwanga na hiyo sense of responsibility yenye lazima ukuwe nayo somehow. Ukipata tu hivi do, kwanza venye nilionekana niko kwa TV, sahii simu yangu isimami.
Mafirstborn wanapelekwa mbio.
Makuzo, maanti, shosho, kila mtu niweke pesa ya credit, niweke pesa ya hii.
Mmesikia wahenga wengine, kawe ni sibling manze, pelekeni mafirstborn pole pole, hao ni wazazi wengine.
'Cause kama msee anapata mshahara alafu anakuletea kila time, atajisukuma saa ngapi? Wacheni kuwa guilt trip, wacheni mtu atafute do yake ajijenge kwanza, hata ainvest hata kwa career yake, ndo tena aanze kuwasaidia.
Talking about vile mafirstborn wanajituma, acha niwapeleke kwa mboka ya this week manze. Tumejitune na msi anaitwa Bena, curiosity mbaya.
Manze hata mimi niko na curiosity ingine hapo. Hebu tucheki Bena anasemaje.
Tuende tucheki Bena.
Hii idea ya business ya smokie nilitoka kwa msee, kwa beshte yangu tu fulani alikuwa smokie. Nikakuwa curiosity kujua anafanya aje na nilikuwa tu bado kujiandika job. Kulingana na place niko, si mbaya, iko poa kabisa. So smocha saizi ndio imekuwa the snack food kwa watu wa young. Smocha tu ndio saizi, hiyo tu ndio ina hadi base hii area yote watu wanajua kama msee wa smocha. Kwa hii business ya smokie, what nimekuwa unique tu kivyangu tu. Like unajua sio mezo ile smocha yenye tu iko na smokie na kachumbari peke yake. But sasa yangu napata ni kuna smokie, iko na like iko na mavitunguu nimekaanga hivyo, mahoho hivyo.
So that thing ndio inafanya ikuwe smocha ikuwe unique. Nimekuwa busy for like 1 year saizi. Huwezi anza business na ipick once. Yes, business inafuata upee 3 months. Kisha weka biz uweke 3 months. Alafu saa challenges ni job kama hiyo unafaa uweke place kuna flow ya watu. Huwezi weka place yenye hakuna wasee na utake kuuza na hakuna flow ya wasee. Saizi nishafungua base nyingine actually through hii ishazaa base nyingine. In the next 2 months na plan kufungua base nyingine but place different. Ndio nikiweka hiyo kazi at least nita create job opportunity kwa hao wasee wengine. Like kama saa hizi nimeajiri wasee wawili. Like kuna msee wa chapo kwa hapa, kuna mwenye anakatakata kachumbari anafanya nini? Juu saa zingine tuko busy kidogo. So hii kazi huwezi fanya peke yako. Mimi ningetaka kuambia vijana like ukitaka kuweka biz yoyote tu, hata kama ni biz tu yoyote, lazima ukue kitu ya kwanza unapenda hiyo kazi na unajua hiyo kazi unafanya, because huwezi weka job yenye hujui. Secondly, kama hii biz ya smocha, mimi nilikujanga huku ndio niweke hii kazi, nilikuwa nimekaa like 2 months hivyo nikiangalia tu. Nikiangalia angalia tu, nikisurvey flow ya watu, na kuja mchana na kuja usiku. Yaani ile masaa tu yenye flow tu ya watu venye tu wanapita kwa hii barabara. Kukuja huku nikapata kuna wasee wengi wa smoky, but nikaamua tu mimi nitakuja juu venye nilikuwa nikuje huku kuweka kazi, kazi yangu ilikuwa very, nilikuwa nikuje in a very unique way, si kama hao wasee wengine. Juu nilikuja nikaona wale wasee wote wanauza smoky huku, watu wako the same, but mimi nikaamua nikuje tu the unique way peke yangu tu yenye haina msee mwingine. Mimi ningetaka kuambia yule kijana mwenye ako mtaani ama tu ananiangalia tu kwa hii vida, mimi ningemwambia tu kama ni usikubali tu kukaa tu hivyo tu home tu hivyo bure, jaribu kitu utafanya tu, na si lazima msee andikwe kazi. Unaona? Si lazima uandikwe ati kazi ndio ati ndio upatange tu kitu ya kufanya nini. Kujiandika ni very simple. Kama hii base nilianzanga tu kama nilianzanga na less than 10K. Na ni kujinyima 10K si pesa mingi. Ukijipanga tu vizuri hiyo si pesa timi. Ukizapata 10K tu hivyo, hii kazi unaanza tu roho safi tu.
Woza woza majamaa, bado tuko Nairobi CBD na kuambia ka kuna kitu inamaliza majenzi sahii, eh? Ni kama watataka kuongeza bei ya hii smocha.
Manze. Alafu unajua kwanza Bena amenibamba sana venye ye ni msafi, ni msi anazingatia usafi, ni kana anajali macustomer manze wasianze kufanya malaps huko nje. Unajua?
Benako organize na amesema lazima ukuwe mtu unique. Kama unadai ku stand out kwa hii business, juu kila mtu anauza smocha huku nje. Lakini Bena unachiki vile ako organize anasema hii business ndio bado inafungua biz zingine.
Manze, alafu tena manze chekini, weka hujai kula smocha. Unajua smocha ni vitu zina trend sana kila mahali. Kama hujai kula smocha niambie.
Unasemanga ni staple food.
Ni staple food sahi, hakuna university ya wauzi smocha.
Macomrade.
Kama hujawahi kula smocha na mimi nakuambia sahi, tuambie kwa namba yetu ya WhatsApp at 0718 92 11 70. Kwa nini utakuwa umeset World Guinness Record ya Kenya?
Ai, na bado wale wa kubonyeza bado kumbuka SMS ni free, unaweza tupata kwa 20308. SMS make sure umeanza na hashtag #MbogiTrue, sawa?
Exactly. Alafu pia pale kwa social media zetu tuko ndani ndani sana pale at Shujaaz Kenya pale kwa TikTok, Instagram na Facebook yetu. Make sure umetudungia.
Right about now, right about now.
Right about now.
Tuende tuingie kwa trend of the week manze, tuone kama stingo za hii wiki sinakunga hivyo ama nimevunja shingo.
Nayo nayo.
Sivunje shingo kwa trend ya hii wiki.
Wana shika tumbler, wana weka juice, wana kunywa hiyo juice.
Ai, goza, goza. Twende sana. Wagwan wagwan Mbogi True, bado tuko Nairobi CBD ndani ya Shujaaz TV na hapa tumekuwa tukimedia hapa na Iviona.
Sana sana manze.
Kumbe hamjui history ya Nairobi watu wangu. Nyi mnajua kuanzia pale Jeevanjee Gardens mpaka hii area.
Ehe.
Before independence ilikuwa ya Wahindi pekee na si story za jaba.
Nilikuwa niseme stories za jaba loading. Ehe.
Wewe unadhani walitoa wapi hiyo jina Jeevanjee? Kuna Mori alikuwa anaitwa Jeevanjee mwenyewe.
Ehe.
Make sure umejua history ya hii Nairobi manze ukirandaranda huku.
Na mgoogle mniambie kwa namba yetu ya WhatsApp pale 0718921170 cause Msee, mimi naona kuna venye amenipima na si sukari.
Ami sijawapima.
Eish.
Bado unaweza tupata kwa SMS kwa wale wanatumia katulituli. Namba ni 20308 na ukumbuke uanze na #MbogiTrue. Sawa? SMS ni free mtu wangu.
Manze, alafu pena sana sana nataka kusikia manze pale wasee watu pale kwa social media yetu mnasemaje bana?
Manze, acha tusikize. This time I think DJ Boyie alikuwa ametuorganizia swali fulani hatari. Anasema aha, ukipata profit wewe unajibonda nayo yote ama unarudisha ingine kwa biz? Si ndio?
Na hiyo ni profit manze, hiyo si ati do ya biz, hiyo ni profit yako. Unakula yote au?
Si profit ndio inakuanga majorly celebration ya hiyo biz. Aya, hapa Ken alikuwa anasemaje, nikipata huwa anasema furaha ni kuwa na marafiki. Wale ameandika hiyo ngoma like.
Ndio naona ameandika hiyo ngoma yote.
Si unaona national anthem yake ni hiyo ngoma. Kwa hivyo yeye anamaanisha lazima ikule na mabeshte. Mwingine hapa anasema 50-50.
Yes.
Anasema nusu inaenda kwa biz, hiyo nusu ingine ni ya sherehe. Of course, unaonaje hii story?
Mi hata sasa sioni. Hii jua inanichoma macho first of all, tuanzie tu hapo.
Ai, tuko Nairobi hatuwezi complain. Hii jua naye ni baraka. Wewe si unajua kukinyesha huko vile kiuka.
But ni obvious wase, tumieni maubongo man. Like obvious usitumie pesa yako yote ya biashara, usikuwe ule msee wa kuwaste pesa and so on and so forth.
Exactly.
Tuingie story ya Maria Kim tujue manze rada yake ni gani.
Okay.
Kuna swali hapa amekama kauliza ya mabeste sana sana. Besti, mabesti, si mabeste, mabesti.
I'm a bestie.
Aya, imeanzaje hivi?
Okay.
Anasema weekends huwa ni za ku have fun. Lakini ikifika time ya weekend, kuna ubeste ingine inakwanga wishy washy, si ndio?
Okay.
Ukispend time na mabeste zako weekend, nyi huwaga mnabanja nini? Unajua kubanja ni kubonga.
Kubanja ni kubonga watu wangu kwa wale waelewi French.
Mabanta banta. Unacheki, so boundaries zenu zinakuangaje?
Or boundaries.
Ushaifika ile design una hang out na beste yako alafu anaanza kukwambia, na by the way unajua kutoka ile siku nilikuwa nanga ya kwanza ni venye tu sijaisema, ni venye tu hivyo stories zinakuanga hivyo kila saa.
Oh, ana fall in love after 3 years. Ni sawa.
So Maria wame come through wanasema ni aje? Amekama akasema nikipata huwa nasema
Anasemanga nini huyo? But actually mimi unajua ikikuja kwangu I think tukiongelea boundaries, usigonge mayai more than 4 kwa nyumba ya wenyewe. Hata kaa nyinyi mabestie for more than 5 years, maintain. Ikifika hapo kwa mayai, mayai imepanda bei by the way, sijui sasa ni 16, 16, 17 hapo bado.
Okay. Aya, ngoja. Nilikuwa na load hiyo kwa sababu nilikwambia stories za jaba leo uko nazo mingi. Unaona Isaiah amekaa akasema besti mwenye hakupei wachana na yeye kabisa. Huyo anakutumia vibaya.
Haya.
Basi sasa ni kupewa nini unapewa by the way? Anyways.
Okay, anafaa specify. Okay.
Aya, alafu kuna msee hapa amekama akasema we do more fun with my bestie. Unaweza dhani we are bloodies. Sometimes we even play childish games. Na huyu ni chali anasema hivyo na sijaisikia chali akiita chali mwenzake bestie. Meaning huyu bestie wake ni dem, si ndio?
Si obviously, mi niko hapo kwa childish games.
Meaning childish games ni zile za oh kwe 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 kwe.
Childish games. Make sure uende kwa social media platforms zetu tuandikie childish games.
Kidogo kidogo inakuwa
Childish games zetu zinakaaje sisi kama majenzi, watu wa hii miaka. Ndio tuongelee childish games za brikicho na vitu kama hizo.
Childish games ni za kukimbizana ati wewe kwenda. Aya, hebu tuambieni mnachezangaje na mabeshti zenu pale kwa 0718 92 11 70.
Tume Sawa.
Unachikiza ma childish games? Hebu acha ndakuonyesha.
Wewe utanionyesha. Acha sasa tuende tuone talent ya Nairobi CBD ilikuwa inakaaje.
Ndakuonyesha. Twende tucheki DJ Wiwa manze, wagwan.
Twende sana.
Naitwa Wiwa, also known Winnie Wanjiku Mushi, natoka Gabo.
DJ Wiwa, Queen of the Decks.
First, we walikuwa na love ya music from zamani. So we were having been born with cerebral palsy, which is mild athetoid cerebral palsy, meant that she had delayed milestones. But one thing was true, hearing yake ilikuwa sawa sana. And back then, while we were growing up, there was always music playing. So you'd see her, I'm carrying her, haezi jishikilia huku juu like other children. So she would be dancing while nambeba, and people would always report me that nimepatana na Pauline huko, amebeba Wiwa.
DJ Wiwa.
And the music is one of the things that helped her to be able to normalize her speech, because Wiwa shot up and ran. She ran before she could walk or crawl or even stand. So she had to learn things backward. So music helped slow her down by her learning to dance.
Nilianzia shule ya kawaida huko Shamu, then class 5 nikaenda boarding, which is a special school in Thika. Nikigrow, sikuwa najua nakuwa DJ. Ni idea ilikuja kwa madhe na nikachukua nikaenda nayo. So yeah, nikaanza kutafuta shule, nikaambia siri, nimeona shule iko Thika, wewe uangalie uone. Haikuwa mara ya kwanza juu hata before nikuwe DJ nilikuwa shule ingine Thika. Nilikuwa nafanya tourism, travel na business.
First week was actually very tasking for her. She literally almost gave up. But mom encouraged her and she was able to catch up with the students. She was very determined. She gave it her best. She'd be the first student in class, the last one to leave. Wiwa was, let me call her special student in her school, because she was very hardworking, she was very committed, she was also talented. Because you see, using her feet is not something you wake up in the morning and decide you'll, no, it's a talent she had honed all her life to use her feet. The media started following up, and this girl was now almost a celebrity in the hostel because now she was on TV, still a student. So even the girl who didn't want to help her at the beginning now would offer, literally, like, naweza kusaidiaje leo, because everybody wants a piece of the success.
Me, I motivate parents with children with disability. Kama we make it, hata sisi tunaweza. I also know nimekaa nikaona nifungue foundation yenye itasaidia wasee kwa mtaa, si lazima kuwe mlemavu, no, especially wengi watakuwa walemavu, so ni ya kusaidia no, for menstrual hygiene and flow.
So she's just opened a foundation that is DJ Wiwa Beauty in Disability. This is a foundation that works solving use of technology or innovation to solve menstrual hygiene issues for young girls and women with disability. So she works in that. She loves to give back in this field because this is one field that is really personal and very intimate and can be very depressing to a young girl or woman with disability who might need the involvement of a second or third party to manage their menstrual hygiene.
Ningetaka kuambia wasee wote pesa yako ni tamu.
Woza woza, kama hiyo si greatness ndani ya Nairobi CBD, unaweza sema hiyo ni nini surely?
Mi naweza sema kila msanii atafute udem, mapromota wote tafuteni udem. Sijui kwa nini udem ajulikani Kenya mzima, bro.
Ai, anaitwa DJ Wiwa ndani ya building, mtu wangu.
Ai, ndo huyo sasa.
Anatuprovia vile yeye ni a person living with disability, lakini ameharness craft yake design yenye anaweza mix na mguu, mtu wangu. Ushaona selector na operate na mguu?
Exactly. Acha nikwambie, hiyo ni club moja mi naweza taka kuenda tu nianguke nayo nione tu rada ni gani.
Ai.
Una dance ukijua zina mixiwa na mguu zimeiva.
Ai, nakuambia unasikia awesome.
Unasikia tu chuku chuku chuku.
Anyway, sasa nataka niwapeleke kwa matters of the heart, mambo ya roho, vitu zinawakwaza mtu wangu.
Anyways.
Tunataka tuende tufunguke roho, si ndio?
Mambo za relationship. Manze, hata mi hadi mi nadai kukufungukia, but acha kwanza tusikie mara yao venye wamefunguka out there.
Acha tusikie kwanza DJ anaitwa Auntie E na Sasino ametuandalia nini this week.
Ehe. Ndio hiyo.
Habari zenyu wakuu, it's really good to have you. Tunashukuru sana mko hapa. Mi naitwa Sasino.
Na mimi naitwa Auntie E, na kama kawaida hii section ya Funguka Roho ni yako, ndio tuweze kuchapiana about zile issues una face, ndio tukue pamoja, huko peke yako.
So uko na swali, wao watu wametumia maswali, kazi ni kwetu.
Ehe, na swali ya kwanza hii inauma. Wacha niulize Junior ama boy. Aki, niko na boy na nampenda tu sana. Hata nimelala na yeye. But these days zimekuwa za madharau. And then my friend ananiambia ati ako na dem mwingine. What can I do?
Maze, mbona mnatufanyanga hivyo?
I think saa zingine ile kitu inakuanga ni as unaingia kwa relationship una expect hizi vitu zitakuwa. Si hata wewe kama unaingia ulikuwa unajua lazima utakuwa unanige.
Tafika place.
Yeah, so I don't think pole pole kuna zile places zenye mimi sija change. Ni wewe ulikuwa una expect more na sasa juu huipati unaona ni kama kuna madharau.
Hey, mi vile naona na feeling ni kama maboya hawakuangi straightforward. Because the truth is kuna mademu uta approach siku hizi umwambie mi ni mechi nataka, sitaki relationship. Na atakuwa sawa. Na kuna mademu anataka relationship, na most times relationship mkikatiana, unajuanga dem chenye anatafuta. Juu atakwambia anataka mtu wa kumlove, mtu wa kumpatia affection na attention, lakini nyinyi mnaendelea kucheza naye ukimdanganya, alafu akikupa mechi unahepa. Hiyo kitu hufanya tu feel vibaya sana na si poa. Ni poa mkuwe honest.
So umesema mtu akifika mahali akuwe very clear on ni nini anataka.
Lazima.
As unaanza relationship, sema mimi kama boy ninakaa na nakwambia by the way ni mechi tu ninadai, wewe nipee. Na wewe kama dem pia kukua clear useme by the way hivi ndio mimi nina expect na hivyo ndio tutaweza kubalance. Na imagine ndio the same thing huyu wa pili alikuwa anauliza. Alikuwa anauliza, yeye anasema niko na chali na anataka to have na mimi sitaki, na ninajua nikimshow tutaachana na sitaki tuachane. Nifanye aje? So ni place tricky because sasa wako hapo katikati. I don't know, we ungekuwa wewe ungefanya nini?
Mi najua nitawarudisha back to the foundation. Relationship ikianza, not necessarily at the beginning, but as you progress, mnafaa kuna vitu mnafaa muongelele. Because for relationship to work, lazima mkuwe na similar values. Sasa in this case, unaweza pata huu mresh hataki ku have sex kwa relationship, probably anataka kukuwe na some better level of commitment kwa hiyo relationship. Naye chali, ya anataka vitu. Sasa hawa wasee hawakubaliani. Ku have hizi conversations in advance ni very important, ndio pia msifeel mnajiwastia time. Kaeni chini muongee. Unaweza pata huu boy atakusikiza na akuelewe. Ama upate pia dem aconvinsiwe naende kwa side ya chali. But the main thing is ongeeni, ongeeni, ongeeni.
So madem pia kuna time wanataka.
Of course, sisi ni binadamu.
So yeah, so si ati ni side moja.
Hapana.
My advice would be just have that conversation. Hivyo tu vile amesema, ongeeni, ongeeni, ongeeni. Bila kuongea inakuwa ngumu sana kujua. But always vile tunasisitiza hapa, find mtu mwenye unaweza ongea na yeye. Tafuta mtu mwenye ako miaka kidogo.
Yeah.
Sisi tunaweza kuwa tunakuambia, but tunakuambia tukiwa mbali. Kunaweza kuwa na watu wako karibu. Tafuta pia mitandao, kuna wale ambao wako available kuongea na wao na waweze kukuadvise better kwa hiyo story yenye unasema.
True. True. Na as always, our lines zinakuanga open day and night. Tutakupatia WhatsApp number na tutakupatia short code. WhatsApp number ni 0718 921170. Na kama unataka kutuma message free of charge, tumia short code yetu ni 20308. Kuna mtu atajibu maswali zako, kuna mtu anakusikiza on the other end. As always, you are never alone. Sisi tuko hapa for you.
Asanteni sana mashujaa.
Hii Funguka Roho inakuanga my favorite segment kwa sababu sana sana inakujanga inanipatia advice za relationship. So sasa hivi najua mse next na date lazima nikuwe na list kwanza.
Lazima uko na list of expectations that you're looking forward to.
Si tunaambia mtu upendangi kitu 10 years later unamwambia bado hukuniambianga.
Well, I think zote ni about communication tu. Ukiwa na mpoa wako na mlisha communicate hizi vitu, sidhani mtakosana hapo along the way.
And speaking of communication, nataka kucommunicate na wasee wangu wako pale nyumbani.
Ai, wapigie shout out.
WhatsApp yetu inakwanga 0718921170 na communication yangu sana sana leo ni shout out. Na hii shout out yangu mazee nataka nipatie DJ Sibin.
DJ Sibin.
Wendo, one of the best DJs, shout out to you.
Okay.
Na wewe?
Haya, mi nataka ni big up two people actually. Moja ni a group of artists wanaitwa Stories za Thoita. Manze, ka hujui history ya Nairobi, zunguka hii area. Watakuwa na show manze, wanakutoa kuanzia Kenya National Theatre mpaka Kenya Railways, sawa?
Wakikuambia history before uzaliwe, hii base una kanyanga kanyanga, kanyanga hii area manze, ilikuwa inakaaje, ilikuwa inafanyika nini, Wahindi walikuwa na duaje, wazungu walikuwa nazozaje. Big up kwa stories za Thoita.
Aya, Thoita. So Thoita, shout out to Thoita. Ni Thoita ama ni Thoita?
Ni Thoita. Vile wasafiri watadai.
Na ndio hiyo sasa. Anyways, sai mic ni yenu wase, chukueni mfanye ile kitu.
Oza oza, ni kijana yenyu hapa Rogers aka Nairobi Badman. Siku zote mimi ni champe hapa Nairobi City.
Yo yo, watu wangu wa nguvu, it's your boy Kevo Dope.
Hello guys, it's Janto here.
Hi guys, naitwa Grace Diana.
Eyo eyo, unyama mwingi utu mchache. I go by the name Lupine_JohnRen. Those are my social media handles. Ndio. I want to big up manzee watu kutoka Nairobi. Yeah, I want to big up Team Flickers at large, ndio, Nairobi Street Vibes.
I want to shout out a couple of my friends. Mtu so special in my life, that is my mom and my dad, manze. Quick recovery.
I want to shout out to my boyfriend, my mom, my dad, and all my friends. TikTok, Dibroni, Instagram, Grace Diana Murugi. Keep it locked, Shujaaz TV.
Naweza big up my mom, my bro, wote wako Nairobi. Alafu tena you keep it Shujaaz. Tunapenda sana, yeah, Shujaaz all the time.
Na hii salamu inaendea hapa ma friends zangu kina Bena, The Star Kids na mbogi yangu ya Nakuru, wana wrong rende, si ndio? Na hapa nataka kuwa introduce hapa Corona. Shout out kwa Corona hapa. Hapa tuko na Jamie na Johnson. Hawa tu ni shout out mabuds zangu, si ndio? Siku zote.
Keep it locked na Shujaaz TV, au sio? Ah, ndio hiyo sasa.
Woza woza wagon majama, hiyo imekuwa shout out kwa sisi na tuliwaambia ukicheki mic kwa street manze, chukua ugote watu wote wenye wanadai kuwagotea, au sio?
Exactly. Alafu cheki manze, mimi napendanga sana kuwacheki. Wase wa Nairobi mmenibamba. Alafu kuzidisha, Nairobi ndo the only capital city in the whole world enye iko na national park. See, that's crazy.
Ai, Nairobi no bado ina ndo the only capital city yenye inaweza change personality nakwambia.
What? Aje?
Mtu wangu ukiingia hapa Thursday usikie tear gas ya maandamano, alafu ingie Friday upate vibes vile zina vibes.
Aje sasa?
Ai, Nairobi mnatubamba kuruka.
Noma sana. Alafu cheki manze, tupateni pale kwa WhatsApp yetu 0718921170. Tuambieni mmechekiaje show manze, kuna mtu anatuchezea mangoma hapa nyuma. Kama uko nyumbani manze, banju banju nayo, twende nayo, changamka nayo. Unasikiza ma brr brr brr.
Ai, mbaya sana. Alafu bado ukumbuke unaweza tupata kwa all social media platforms, ikuwe TikTok, Instagram, Facebook, all of them are Shujaaz Kenya. Sawa?
Exactly. Alafu imefika ile time sipendangi, but the beautiful thing ni tunakuanga hapa kila Wednesday kutoka 10 mpaka 11 p.m. Kosa uchekwe jamani.
Ai, ushasema na bado kesho Thursday. Kesho Thursday narudia kwa mara ya mwisho. Amona Wabere wanawaletea vibes pale Nation FM.
Ndio hiyo sasa.
Sawa, kuanzia 7 mpaka 9 p.m. usiku sako, usilale mapema mtu wangu.
Lakini unajua tu at the end of the day
The day has ended. Nimekuwa host wako wa Power Sanchez Male.
ni bad girl mwenyewe Iviona.
Wagwan.
Ndo the only capital city enye tuko na inaitwaje wanyama kwa background yetu.
Wanyama sio.
Inaitwaje? Inaitwa we're the only city in the world. Oh, sawa.
True, mimi ni Auntie E na nimekuja hapa kuchapiana na wewe.
Umechanganya huyo msee.
Sawa.
Alikuwa chafu.